Hoa ho oh. Hoa ho oh. Hoa ho oh. Ho I. Ho I.
I told you this is a trio. There's a lead singer and a backing vocalist.
Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changu roho na kuyanza. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changu roho na kuyanza.
Okay. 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 Me yes. Tusipotezeane time, tutaonana kesho inshallah.
Na mje hivyo sasa, nimesha produce, mje hivyo hivyo. Hamna haja magitaa matatu kama yote yanapiga kitu kimoja. Haya, twende.
Mkiwa nayo mjue kujipangilia nayo, yani you know what to do.
Nyinyi ni kundi mnaimba. Kwanza mnajisikiaje jamani kupewa yes?
Sisi tunajisikia vizuri sana. Ila kesho tutawabololea.
Baadaye tuone hiyo round 2, lakini round ya kwanza mmeshapenya, si ndio?
Yeah.
Sina kamuoka pembeni kama una pup. Maisha ya endi unangoja nini? Siwende wewe, piga baruti changanya nyagi mama tulewe mfukoni keshi mambo ya benki kwangu so fresh.
Starring huyo ameingia. Ding, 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 ding. Yes, ni Shah Rukh Khan rapper. Let's go. Ding, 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 ding.
Unaitwa nani?
Gift.
Haya, twende.
E bwana demo kisha kuona we ni mtumba kukuita special ni ngumu. Mapenzi kama uyoga, leo ni mboga kesho ni sumu. Hapa mjini ni utata, yani uchizi, unaweza kuta demo anajiita mlabata kati kwa mlandizi. Na mapenzi alivyo mbioti.
Haya, asante, kawaida sana, kafanya mazoezi. Anayofuata.
Mlabata kwa mlandizi.
Yaani wewe pia umetutisha vyote vile, umekuja kurapu kama umemwagiwa maji nini sasa?
Mambo freshi?
Poa. Fresh.
Ehe, twende.
Money, money, ya money girl.
Huu mkono ndo unavutia biti kwenye masikio ama ni nini? Hebu zoom.
Azarawa Ali bilonea wa malavyo, ila we kwa vile ntaishi na wewe. Mimi love, mimi love. Oh, na na na.
Kaka. Bro.
Yeah.
Yani ukiona watu anajishika hivi, yani hisia una kwa ndo unatuzuga na shavu.
Amna.
Hassan, asante kwa kushiriki. Tunaomba kuona mtu mwingine.
Hasani, shida ilikuwa biti bwana, unalivutia masikioni biti yani Hasani.
Shukran baba.
Haya, tuendelee.
Naomba nafasi.
Usipige magoti bana, it's not nice.
Usipige magoti, it's not nice bwana.
Usifanye hivyo.
Kafanye mazoezi tu.
Baby njoo sitili, shughuli imezama bado nasubiri, lisali moja kwangu kama siku mbili, eleza imeshafika Sinza ipi, sioni dalili, nikipiga simu sikupati, wazazi hawajui uko wapi, maswali mengi majibu sipati, nabaki sijiwezi, lazizi nakuhitaji, kokote uliko mpenzi.
Ah, wewe unajua wewe unajua. Endelea, endelea, endelea. Labda watu wa
Hii ni peji ya Waswahili au ya watu wa England?
Bila wewe sina raha, kuishi tu mimi na njaa.
Bro, sasa tumekupa yes, sijui watu wa England.
Naomba kuona namba yako.
Twende vizuri.
Kiukweli sikupanga kujaribu, maana nishawahi kujaribu nikapita, ila na mchujo wa pili sikupita. Kwa hiyo nikaona
Mwaka gani hiyo?
mwaka juzi.
Mwaka juzi da.
Da.
Okay.
Ya sasa nikaa sitaki tena kufanya hii BSS.
Ikawaje?
Nikaona mbona huko napofanya hata hadi wageni wanafurahia, wazungu na watu wengi wana appreciate, kwa nini? Nikasema basi sitofanya tena, ila mamangu mzazi ndo alinipigia simu. Nitakiwa niondoke Zanzibar niende Dar Jumatano, ila nikashindwa kwenda kwa sababu kuna mambo nilikuwa nafanya sijaika sawa. Kwa hiyo mama alinipigia simu akaniambia naomba ushiriki, nimekubless.
0131. Safari yako imeishia hapa. Asante sana kwa kushiriki. Kwa hiyo mshiriki mwenye namba 008 Nne, Leonard, hongera sana. Wewe umepata tiketi ya kwenda Dar. Gaspar, asante sana kwa kushiriki na kutakia kila laheri. Inshallah next.
Njoo Dar, njoo Dar au Zanzibar. Wewe ni mkali sana.
Najisikia vizuri maana ilikuwa kazi rahisi asi. Nilipiga sana tizi na nilikuwa na hamu na hichi kitu, nilikuwa na shauku kinoma yani. Kwa namshukuru Mungu, mazoezi amesaidia sala. Yaani sijui nitaenda kufanya nini kule mbele, nazidi kumwomba Mungu na nimefurahi kinoma.
Kitu kimoja kuhusu Gaspar ambacho kimeinspire wengi ni kwamba aliingia ndani kupigia gita waimbaji kibao. Wengi wao walipata nafasi ya kwenda Dar, lakini yeye mpiga gita hakupata nafasi hiyo.
Yeah, it's good thing na ni mipango ya Mungu, mipango ya Mungu, yeah. Yeah, honestly na mimi naona ni mipango ya Mungu, ila the good thing is that nimependa the way kila mtu anatamani mpigie gita and of course wanafanya vizuri. Nimependezwa hata kama sijapita, but nimependezwa.